Kwanza kabisa tumeshukuru kukaribishwa tulipoomba tukakubaliwa, na vile vile serikali ilikaribisha, amini bunge lilikaribisha kutoa maoni. Kwa kifupi, maaskofu wanapenda kuona hoja za watu juu ya kuwa na tume huru ya uchaguzi hizo hoja zinafanyiwa kazi. Nchi za wenzetu nyingi zimeweza kurekebisha tume za uchaguzi zikawa huru, na hivi una uhakika kabisa katika ngazi za viongozi wa chini, madiwani na wabunge, kwa kweli kule kwa wenzetu matatizo ni karibu yameshaisha. Huko juu kwenye urais ndio bado changamoto zipo na unazikuta hata Marekani hata wapi, lakini huku chini kutokana na tume kuwa huru, wafanyakazi huru wa tume. South Africa tulipoenda ina wafanyakazi karibu 1000, Kenya ina wafanyakazi karibu 900, Tanzania tuna uwezo wa kuajiri pia watume. Kwa hiyo sio wale wale waliotumwa sababu ni viongozi wazuri wamepewa majukumu ya kiserikali, lakini tumeona huko tumeanza kutetereka. Ni afadhali wafanyakazi wa serikali waache kudhibiti, kuratibu uchaguzi. Uchaguzi uratibiwe na stafu na tume, ambavyo kama tulivyoonyesha kwenye mswada pia kutakuwa na usaili, watu watakuwa naomba, wanachaguliwa, na haya yote yakifanyika kwa wananchi kutawala zoezi zima la kuiweka tume, italeta kuaminika kwa tume. Kuaminika kwa tume ni kuaminika kwa matokeo ya uchaguzi, na hakuna kitu kizuri kinachoweza kufanya wananchi wakafurahi kama tume inayoaminika ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwanza kabisa tumeshukuru kukaribishwa tulipoomba tukakubaliwa, na vile vile serikali ilikaribisha, amini bunge lilikaribisha kutoa maoni. Kwa kifupi, maaskofu wanapenda kuona hoja za watu juu ya kuwa na tume huru ya uchaguzi hizo hoja zinafanyiwa kazi. Nchi za wenzetu nyingi zimeweza kurekebisha tume za uchaguzi zikawa huru, na hivi una uhakika kabisa katika ngazi za viongozi wa chini, madiwani na wabunge, kwa kweli kule kwa wenzetu matatizo ni karibu yameshaisha. Huko juu kwenye urais ndio bado changamoto zipo na unazikuta hata Marekani hata wapi, lakini huku chini kutokana na tume kuwa huru, wafanyakazi huru wa tume. South Africa tulipoenda ina wafanyakazi karibu 1000, Kenya ina wafanyakazi karibu 900, Tanzania tuna uwezo wa kuajiri pia watume. Kwa hiyo sio wale wale waliotumwa sababu ni viongozi wazuri wamepewa majukumu ya kiserikali, lakini tumeona huko tumeanza kutetereka. Ni afadhali wafanyakazi wa serikali waache kudhibiti, kuratibu uchaguzi. Uchaguzi uratibiwe na stafu na tume, ambavyo kama tulivyoonyesha kwenye mswada pia kutakuwa na usaili, watu watakuwa naomba, wanachaguliwa, na haya yote yakifanyika kwa wananchi kutawala zoezi zima la kuiweka tume, italeta kuaminika kwa tume. Kuaminika kwa tume ni kuaminika kwa matokeo ya uchaguzi, na hakuna kitu kizuri kinachoweza kufanya wananchi wakafurahi kama tume inayoaminika ndani ya nchi na nje ya nchi.